Ujumbe wao kitabu cha Warumi sura ile ya 13 mstari ule wa 11. Hapo ndipo kuna ujumbe wao kwa mwaka huu, ujumbe wa vijana, mstari wa 11, sura ya 13 mstari wa 11 unasema, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya ndiyo walioyabeba vijana katika kipindi hiki mpaka itakapofika mwaka mwingine. Na maneno haya yanazungumza kwa habari ya kuamka. Kuamka. Na huku kuamka ni kule kuamka kiroho, sio kuamka kimwili. Maana kuamka kimwili maana yake mtu amesinzia kabisa, amelala na baadaye anaamka, anaanza kuendelea na kazi zingine. Lakini huku kuamka kiroho kwamba anaweza kuwa mtu anaendelea kufanya kazi, anaendelea kuja kanisani, anaendelea kuimba kwaya, anaendelea kufanya vitu vingine, lakini amelala. Na mtu wa aina hiyo ataonekana tu katika utendaji wake kwa mambo ya kimungu, hana ile shamla shamla, hafanyi vitu kwa ubora, kwa sababu mtu aliyelala amelala kiroho, lakini akiamka kiroho atazidi zaidi ya viwango vile vya kawaida. Kwa hiyo huu ndio uamsho unaozungumzwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo lugha ya Biblia. Unajua lugha ya Biblia kuna kufa, mtu amekufa kiroho. Huyo mtu aliyekufa kiroho bado anaishi, anafanya mambo yake mengine yote, anaendelea na shughuli zake, anaendelea na vitu vingine, zingine anaenda na kwenye ibada, lakini amekufa kiroho. Hii tofauti na kufa kimwili. Mtu akifa kimwili maana yake huyo hayupo tena na mambo yake yote yanakuwa yamesimama. Huyu amekufa kimwili. Huyu aliyekufa kiroho anaendelea, na baadaye baada ya kumpata Yesu maana yake ataponywa na kufufuka kiroho, anakuwa mzima kiroho katika Mungu. Maana yake mtu huyo ameshinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vijana mna kazi kupitia neno hili kwamba linawataka muamke, na kama wewe umeamka una hakika kuwa haujalala, basi waamshe wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na nitegemea leo ile taarifa ya mwenyekiti kwamba mtaamsha kundi la watu mliowahubiri wameokoka katika wiki hii lote. Bwana Yesu asifiwe. Kwani kwa sababu vijana ndio nguvu ya kanisa, na maandiko yanawathibitisha kwamba mnazo nguvu nyingi, na tunategemea kuona matokeo makubwa kupitia ninyi, kuleta mabadiliko makubwa kupitia vijana. Bwana Yesu asifiwe. Taifa lenye vijana hilo linaishi, lakini taifa ambalo halina vijana hilo linaelekea kuisha. Lakini kwa sababu tunao vijana, tunajua tunaishi, na vijana ndio mashujaa wetu. Bwana Yesu asifiwe. Katika andiko hili kuna jambo hapa linasema lina wakati wake. Kama utakuwa unalala wakati wa kuamka, basi utakuwa na matatizo, hautaona matokeo mengine yale unayotarajia. Wakati wa kulala unalala, wakati wa kuamka unaamka. Maana yake kwamba wakati wa kuamka ni wa majukumu mengine. Tunaamini kwamba kanisa letu vijana wameamka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa vijana tu miaka 13 yetu. Haleluya. Mungu awabariki sana. Sasa tubadilishe, tuwapigie makofi vijana, sisi wazee. Haleluya. Ukiwa na vijana maana yake una mashujaa.
Mashujaa ni watu wenye uwezo wa kufanya lolote. Mashujaa ni watu ambao wamesifiwa katika maandiko. Biblia inazungumza kwa habari ya Daudi. Some andiko hili la mwisho katika kitabu cha Samueli wa pili sura ile ya 23, ni wa pili sura ile ya 23 mstari wa 8 unasema, haya ndiyo majina ya mashujaa aliyokuwa nao Daudi. Yaani kisha hapo utasoma mengine. Mimi nataka niseme hapo kwamba Daudi alikuwa na mashujaa. Niseme mchungaji Peter ana mashujaa, mashujaa ambao ni vijana. Ibrahimu alikuwa na vijana, ndugu yake alipotekwa akawapa silaha kwenda kumkomboa, kwamba vijana wana uwezo wa kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ule mstari kuanzia ule mstari wa 13, nisome maandiko kidogo hapa. Biblia inasema tena, watatu miongoni mwa wale 30 walikuwa wakuu, wakashuka wakamwendea Daudi wakati wa mavuno mpaka pango la Adulamu. Na kikosi cha Wafilisti walikuwa wamefanya kambi katika bonde la Warefai. Naye Daudi wakati ule alikuwako ngomeni, na jeshi la Wafilisti wakati ule walikuwako Bethlehemu. Daudi akatamani, sema akatamani. Daudi akatamani akasema, laiti mtu angeninywesha maji ya kisima cha Bethlehemu kilicho karibu na lango. Basi hao mashujaa watatu wakapenya jeshi la Wafilisti, wakateka maji kutoka kile kisima cha Bethlehemu kilicho karibu na lango, wakayachukua wakamletea Daudi. Walakini yeye hakukubali kuyanywa, akamimina mbele za Bwana akasema, hasha Bwana, nisifanye hivi. Je, si damu hii ya watu hao waliohatarisha nafsi zao? Kwa hiyo hakukubali kuyanywa. Hayo ndiyo walioyafanya wale mashujaa watatu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kulikuwa na maji mengi, lakini mfalme anasema ninatamani yale maji ya kisima cha Bethlehemu, mahali ambapo anajua Wafilisti maadui zake wameweka kambi. Wakamletea mfalme. Mfalme alipoyaona anasema haya maji ni maisha ya watu. Waliofanikiwa kuyachota haya maji walijitoa dhabihu, walitoa maisha yao. Mashujaa ndivyo walivyo, kwamba wanapokusudia jambo kutokea huwa hawageuki nyuma. Mambo mengi ambayo tunayatamani mazuri, adui ameyatamia. Lazima tuvae vazi la ushujaa ambalo ndani yake kuna ujasiri. Vazi la ushujaa litatusababisha tuingie katika visima vya maji mazuri ambavyo tunavitamani, tunayatamani. Mafanikio hayaji tu, huwa yanakuja pale watu wanapokuwa wako tayari kulipa gharama, kujidhabihu kwa ajili ya kile wanachokihitaji. Mfalme akatamani yale maji ya kisima cha Bethlehemu, lakini akisema hivyo alijua anao mashujaa. Mtumishi wa Bwana anao mashujaa, unao mashujaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wewe ni shujaa, lazima ulikubali ili neno, ndipo litaumbika ndani yako. Unajua mashujaa huwa wanabadilisha, wakifika mahali mashujaa wanabadilisha. Daudi alipofika kwenye vita, ndugu zake wanakimbia na kujificha, yeye alibadilisha. Na hasa alipoambiwa mtu atakayemuua Goliati, mtu atakayemuua kwanza atasamehewa kodi.
Jamaa zake, lakini pia jamaa yake. Sasa bila ushujaa na wewe utaungana tuna wanaokimbia. Hakimbii mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna kukimbia. Ahadi za Mungu zipo kwa ajili ya watu wa Mungu. Japo adui amezizingira, lakini sisi ni mashujaa, maana tunaye Bwana na nguvu tunazo na uwezo tunao. Neema ya Mungu iko juu yetu. Haleluya. Wale wa miaka ya nyuma kidogo wanajua habari ya vita vya Idi Amin wa Uganda. Alijua kwamba ana uwezo wa kuikamata Tanzania. Hakujua kuwa tulikuwa na rais shujaa. Aliposimama na kutangaza, akasema ametuanza mwenyewe. Akasema sababu tunayo ya kumpiga na nguvu tunayo ya kumpiga. Watanzania tuinukeni. Bwana Yesu asifiwe. Akapigwa. Kwa nini? Kwa sababu shujaa hata kwa maneno yake alipotamka aliinuka, na Watanzania waliinuka, si mijini, sio vijijini, wakainuka wafanyakazi, wafanyabiashara, wakulima, wafugaji, wakainuka kuleta mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mabadiliko katika maisha yetu. Unapomwona mtu amefanikiwa, uliza siri ya kufanikiwa kwake. Kuna mahali alijidhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali alijidhabihu. Sisi ni wanafunzi chuoni, tumeacha familia zetu, tumeacha makanisa, tumeacha mambo mengi yanaendelea. Tulikuwa tunatosha tu kukaa na kuongoza yale makanisa na kuendelea na majukumu mengine, lakini tuliona kitu tunachokihitaji na hakipatikani hivi hivi. Lazima ufike mahali uwe kama hauoni nyuma, ndipo uweze kuendelea mbele. Lakini kama kuna vitu nyuma unaviangalia, hautaweza kuendelea mbele. Lazima tuinuke, vijana muinuke. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu, tukijua wakati. Maandiko yanasema ukijua wakati, na huu ndio wakati wa ninyi kujua kwamba ni wakati wa ninyi kupokea mbele za Mungu, kuinuka na kutumika, kuinuka na kuleta mabadiliko, kuinuka na kuyafikia yale mnayoyatamani, yale mnayoyahitaji, yale mlionayo ndoto na maono. Bwana Yesu asifiwe. Hebu turudi sasa sehemu ya pili. Mungu akubariki na alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Haya yalikuwa ni maneno ya Mtume Paulo mbele ya mfalme. Anamwambia sikuyaasi yale maono. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yale maono hakuyaasi. Hakuyaasi. Na ujumbe unasema imani katika maono. Mtume Paulo anasema hakuyaasi yale aliyoyaona alipokutana na Yesu. Ndiyo nguvu ya imani yake, ndicho kinachompeleka kile alichokiona. Imani isiyo na maono ni imani dhaifu, kwa sababu hauoni nini unachokifanya. Za mtu mwingine, hata ukimtia moyo kiasi gani, kama haoni kitu mbele yake, nakata tamaa, avunjika moyo, afanye kwa udhaifu. Lakini Paulo anayajibu haya kwa sababu mfalme alikuwa anamjua Kwa sifa zake. Paulo alikuwa msomi, mtu mwenye cheo kikubwa, alikuwa na utajiri mwingi, alikuwa na heshima kubwa, alikuwa na cheo kikubwa katika serikali yao ya wakati ule, lakini akaachana navyo vyote. Mfalme na watu wa taifa lile waliomjua wakashangaa kwamba ni yupi anayeweza kuacha haya. Kuna kitu kingine cha zaidi. Sasa hawakujua, walikuwa wanachanganyikiwa. Paulo amepata nini akaacha nafasi hii? Kuna nini zaidi? Wanamshangaa, nini ambacho kimekusababisha umeacha hiki? Paulo alipoamua kumpokea Yesu aliacha heshima, kwa maana alipata yeye mwenye heshima ya zaidi ya ile heshima aliyokuwa nayo. Aliacha cheo chake, maana alimpata yeye mwenye kumpa cheo cha zaidi ya kile alichokuwa nayo. Unajua, Paulo wakati anakwenda Dameski alikuwa na watu waliokuwa kwenye msafara wake kama escort. Sasa yule anayeweza kupewa escort kwa serikali yetu ya Tanzania labda ni waziri na wakubwa wengine, lakini wengine wa kawaida hawana escort, wanatembea. Sasa kama Paulo alipewa escort ya kwenda kule safari yake, kama ni hapa Tanzania, labda alikuwa anatoka Dodoma kwenda Mwanza kwetu, maana ilikuwa safari ndefu kidogo, na njiani ndiko alikokutana na Mnazareti pamoja na escort, pamoja na heshima yote. Alipokutana na Yesu akaona mambo ambayo Yesu alimpa kuyaona. Alipoinuka hapo akageuka, anasema lile alilolitukana akaanza kuliinua. Kile ambacho aliona si kitu kwake akaanza kukiinua na kukitumikia kwa sababu ya yale maono. Anapoulizwa maswali hana majibu ya kutosha, ila anasema kwa sababu ya yale maono. Yale maono aliyoyaona hayakuwa ya kawaida, ndiyo maana aliyahesabu kuwa ya faida kwake. Na maandiko katika kitabu cha Filipi yanasema na mambo mengine aliyokuwa anaona kama ya faida kwake akahesabu kuwa si kitu kwa sababu ya uzuri wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako inabebwa na nini? Imani yako ile ulio nayo, je, unayo maono? Unachokifanya unapokuja kanisani, unajua unachokifanya, una maono na ibada yako, una maono na huduma yako, unaona kuna nini. Unajua mara nyingi hata kama ni mfanyabiashara, mfanyabiashara wanajua biashara hata kama ni nzuri kiasi gani, kama haina faida tabaki unaendelea nayo kwa sababu tu ni nzuri, utakuwa hujitambui na wewe utakuwa sio mfanyabiashara. Lakini biashara yenye faida utaongeza na kuongeza, utaongeza juhudi na bidii, utaongeza na ni maarifa. Ikiwezekana, kule kwetu kulikuwa na mtu hajasoma, biashara yake ilipokuwa akaajiri wasomi, kwa sababu biashara yake ina faida, lazima aongeze nguvu. Haleluya! Imani tuliyo nayo, hii imani ambayo tumeipata kwa Yesu, ndani yake ina maono, ina maono ya milele, ina maono ya baraka, ina maono ya ulinzi, ina maono wa kuweza kushinda kila kinachoinuka. Bwana Yesu asifiwe. Ina maono ya kubadilishwa, mambo yanabadilika, haijalishi ulivyo leo, mambo yanabadilika. Ukiwa na maono na nguvu, imani ya Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu katika safari zake, Mungu, unajua maono huwa yanatangulia kusudi la Mungu, na maono sio kitu kigumu sana kwamba mchungaji anazungumza habari ya maono. Maono ni kitu gani? Wakati Mwingine sina hata mtoto. Kwa maana nyingine Biblia ingeeleza mambo mengi sana aliyasema Ibrahimu. Naona tu ni kazi bure, napoteza muda wangu kufuata. Imani ya Ibrahimu kama ikaanza kusongwa, yaani alikuwa na bidii, kama ni mshirika aliyekuwa na bidii na maombi, anaanza kukosa maombi, ibada anaanza kuwa wa kutafuta, utoaji alivyokuwa anatoa mwanzoni anaanza kuona kama anapoteza, amepoteza maono. Ukipoteza maono unapotea na wewe. Mungu akataka kuinua imani ya Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, njoo hapa. Akamchukua. Alimchukua usiku kwanza, akamtoa nje. Angalia hizo nyota, hebu nihesabie. Ibrahimu alipoziangalia asema, Bwana akamwambia, uzao wako utakuwa kama nyota hizo zisizohesabika. Kesho yake akamchukua tena, akampeleka pwani mwa bahari, akamwambia, hebu nihesabie huo mchanga. Alipo hapo ndiye alichoka kabisa. Akamwambia, Bwana Mungu, kwa kweli hata sina la kusema, maana yake kile cha kwanza hiki ni zaidi. Akamwambia, uzao wako hautahesabika kama huo mchanga. Ibrahimu alipotoka hapo, imani ikakua, imani ikapanda, akaongeza hatua. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Imani ya Ibrahimu ilikuwa, akaanza kuona watoto wasiohesabika, akaanza kuona watoto wa watoto, mamilioni ya watoto. Kama ni utajiri, angeanza kuona yeye ni tajiri wa matajiri, maana ana maono. Imani yake ikatiwa nguvu. Hata safari yake alipokuwa anaendelea, alipoombwa kutoa yule mmoja, asema kati ya yale maono ya wingi wa watoto, huyu mmoja ni kitu gani? Unajua, ukishajua tu kwamba huyu ndiye wa peke yake, unaanza kupata shida namna ya kutoa. Lakini ukijua kwamba kuna zaidi, Bwana akupe maono ya